Okay, welcome back, my people. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you, depending on the time you're watching this video. Nilikuwa nimewaahidi leo tutakuwa na guest hapa, Vincent Obondo ako in the house. Is the former president Pwani University na pia ni aspirant pale Uyoma Ward katika sekta ya MCA, member of County Assembly. So maybe Vincent, utusalimie, maybe usalimie watazamaji and ufanye a brief introduction.
Okay, asanteni sana. Kwa majina naitwa Vincent Obondo. Mimi ni mkazi wa huko Uyoma, Rarieda Sub County, Siaya County, and I'm also the former president of Pwani University. Actually, I graduated last year with a course of bachelor's degree in environmental studies, community development. Mimi ni mwana mazingira na pia napenda siasa. Currently at home, na vie for the position of the MCA. Again, I'm also the coastal coordinator of the Luo Students Association, wale wanafunzi wote wa Jaluo ambao wako huku upande wa coast. Yeah.
Okay, Vincent, nikuulize maybe last year watu wengi wale ambao wamejoin this year wakujui, but wale wamekuwa last year na previous years wanakujua. How was it like, ulianza leadership lini? Ulifanya tu kukuja kuingia kama president ama ulianza ukiwa first year?
Leadership, we say that it is a call. Actually, I've been into leadership from primary, kufika hapo class 8 nikaweza kuwa head boy. Nikaingia high school. High school kidogo juu niliingia late, nilipata kama tayari washachagua class representative. But at form 2 nikakuwa class rep, form 3 nikakuwa class rep still. So form 4 hapo naye niliweza kuwa head boy. Yeah, then nikaingia huku. So huku nako nikaingia, nikawa class rep wa first year, the Luo, unajua huku sasa tuko na ile group ya Pwani University Luo Students Association.
Pulsa.
Yeah, Pulsa. So I got the opportunity to be the class rep for year one during that time. And then later I also served as the Auditor General ya the same same house. Baadaye nikaweza kuingia kukuwa chairperson wa hii club inaitwa Pwani University Eco Community Club. Inadeal na mambo na mazingira pia. So nikaweza kuwa chairperson wa hiyo club actually at year two. So from there hapo ndio sasa ikaanza kunijenga sana. Juu sasa umejua pale nilikuwa na interact na different students from various communities. Unajua nikiwa pale kwa nyumba naye mostly nilikuwa na interact na tu wale Wajaluo. But after kuwa hiyo nina chairperson wa hiyo club, hapo ndo niliweza sasa kuanza kuinteract na different students from different communities. And then, yeah, from there nikakuwa delegate in the School of Environmental and Earth Sciences. Actually ni kama niliwin unopposed. Juu venye nilikuwa na nini na yeye, nilikuwa na kura karibu 312 na yeye alikuwa na kura 16. So hapo ndipo sasa watu wakaanza kuniambia eti, "Oh, sasa wewe ndio tunataka, tunaona ukiwa unaweza kuwa very good leader." Sasa nikaanza kujipanga ili ikifika ile 2024, 2025 ni vie for the president. So actually if kama naweza nikakurudisha nyuma kidogo. Unajua mwanasiasa ama mwanasiasa ni yule mtu ambaye huwa anafanya eti akipata hii kitu ya sahi, then anaanza kupiga hesabu ya kesho. So you see, wakati nilikuwa chairperson wa ile club, tulikuwa tunaenda kwa manini, activities huku nje. So unakuta eti maybe watu wange insist eti wale ambao wame register ndio wanapewa nafasi ya kufanya nini, ya kuenda. Ndio tulikuwa tunaenda kupanda mangrove nini, ama beach clean up. So wengine walikuwa wanasema eti, oh, the executive ambao nilikuwa nao, kwamba wale ambao washa register ndio wapewe tu nafasi, juu pengine slot imekuwa ya watu 50 ama 40. But mimi nilikuwa nasema tu eti acha list ikuwe tu pale, the first 40 ambao wamenini, kwa sababu pengine hawa the registered Huwezi jua kama wata Yeah.
Wanaweza kosa kufika.
Sasa unajua through that ndio watu walikuwa wanaanza kuona eti, ah, huyu jamaa hana ubaguzi nini, yuko sawa, at least we can trust on him kwa sababu hana nini sana, he is not that much strict. Yeah, so that's how I won their hearts. Na hiyo ndio ili lead to the 21 out of 21 delegates.
Yeah. Nikuulize Vincent Obondo, in your political journey up to now, umewahi fail mahali like ukavie for something na ukafail?
In my political journey, no.
Ni kuwin.
Yeah, ni kuwin.
That is a direct pass mpaka kule kwa Uyoma.
Yeah, because actually wakati nilikuwa na vie hata tukiwa first year, it was during my time ambayo waliweka one man one vote, hiyo tuki nini ya representative wa the year one, that is in Luo House. Sasa umejua pale mmeingia ndio mko na wiki moja bado mnaogopa, mnaogopana I mean. And then ukaambiwa, imagine mkutano inaitishwa ile ambayo imebeba hadi the continuing hadi the fourth year, and then you are being told there to give your manifestos. So yani bado hamjuani, but hapo ndo niligain that courage juu mnapatana mahali bado mnaogopana, juu tulikuwa karibu candidates watatu, and among the three I managed to had more votes among them. Sasa hakuna yenye nimewahi, yani kitu waga nikijitolea tunaenda hii kitu, yeah, huwa najitolea, yeah, huwa najitolea nikishapiga mahesabu zangu nikajua jinsi ambavyo I manage.
Uki-aim ni hivyo.
Yeah, so hakuna nini yenye nimewahi shindwa unless ile tu yenye nimesema tu, ah, no need.
Any challenges so far zenye umepitia kwa sasa ukiwa president wa Pwani sasa? Any challenges zenye sasa umepatana nazo mpaka yenyewe ukaona ukasikia kupanic na leadership?
Acha tu nikunywe soda kwanza. Challenges are there. Challenges are there actually. Ukiwa sana sana student leader, or rather if you are a leader, you must always be prepared. Psychologically you must always be prepared kukuwa na challenges because not everyone will accept you. Yeah, si kila mtu atafurahi ya kwamba ai nani, because kuna yule ambaye unakuta mtu tu anakuchukia, yani hata wewe mwenyewe
Ni kama hii yetu sasa, tukiupload tu ukienda comment section hutapiga hii kazi tena.
Yeah. So watu hawawezi wakafurahia everything ambayo mna nini, ambayo unafanya, cause kuna yule ambaye anaona tu eti, ah, saizi nani sasa ashaniacha, yani as in mtu kuna ile nini yenye alikuwa anakuona, sasa ni kama anaona eti usha make a step, yeye bado yuko pale.
Yuko pale chini.
Yeah, so what I can say is that challenges were there, and number one of them ni kuwa, Pwani University that is a public university, and we have almost every tribe there. And you see during the campaigns kila mtu tribe yao alikuwa anajaribu pale, but kwa bahati nzuri ama bahati mbaya hakuweza kuingia pale. So kuna tu ile chuki tu yenye anasema tu, yani you are there because their person is not there. So that is number one. Number two, ile challenge ambayo ilikuwa pale sana ni kuwa students, they expect much from you. Yeah, they expect much from you, ile yenye hata mtu anaweza akakuambia umsaidie kwa kitu, but ukimwambia eti huwezi, sasa hapo ndio shida inaanzia.
Huwezi.
And then also kuna zile ambazo you had to balance between the admin and the students.
Students,
Yeah, 'cause ukilala pande moja pia umeharibu.
Umeharibu ingine.
Hii side inakushukia, ukilala hii side ingine tena ile side inakushukia. So that was also another challenge ambayo ilikuwa pale. The biggest challenge ambayo tena ilikuwa pale ni kuwa unajua time yetu kulikuwa na ile nini, the lecturer strike ambayo ili prolong almost 3 months. Yeah, and pale ndio kulikuwa na nini, ushaifika mahali ambayo Vice Chancellor anakuambia eti sasa hii shule tumeacha mkononi mwako. It is now you to have the decision on what to do.
What to do.
Ukipenda ifungwe ama nini, cause pia wanasema eti ikifungwa students wakienda home tena waifungue immediately, cause strike ilikuwa ya nini. So hapo ilikuwa biggest challenge, but I'm very happy that at the end of the day sisi pia tulikuwa na nini, na mpango zetu, and that's why tulileta ile ITEL Cultural Week, na ilikuwa imeshika, so ika contain students. I'm very happy that it happened on Friday, Saturday, then on Sunday wakatangaza eti Monday students warudi shule.
Wakaresume.
Yeah, so challenges were there.
Kuna siku sasa hizo challenges zimekupata ukasema, "Ah, mimi nasikia sasa nikimalizana na president, mimi politics naacha"?
Umejua hata wewe wakati ulikuwa unaanza hii nini yako, you had sat down ukafikiria and you had prepared yourself psychologically, and that's why unaona saizi umesema eti hata saizi ukiingia kwa comment section utakuta wengine watakuwa wanaongea vibaya, but to you, does it demoralize you?
Wanaongea vibaya. No.
It doesn't demoralize you, isn't it? Yeah, so hata mimi mwenyewe wakati niliamua eti sasa nataka kuingia uongozini, yeah, you have to prepare yourself psychologically, ile now you are ready for anything that might come ama might come on your way. So far kama stress ilikuwa mingi ama maybe nini ilikuwa mingi sana, na saa zingine ningerudi tu kwa nyumba during that time, during my regime, niende tu kwa nyumba nijifunge tu, niweke ngoma, fungue kabisa simu, niweke hata kama ni flight mode. Sasa yani mimi tu na simu na music, then baadaye ama I'll share it with somebody. Mimi kuna zile challenges zenye waga niko nazo, I can nikishare tu na mtu, then hata kama hujanipea solution, lakini that's how imetoka, yeah.
Umeisema tu inatoka tu.
So hakuna siku yenye imewahi nini nika regret, isipokuwa hii ya OMCA tu hii kidogo ndio at times wanasema eti lakini sasa mbona niliamua kuianza kulingana na venye nini na niseme aje, mahitaji ziko mingi, people have so much problems. So unakuta hapo ndio at least saa zingine huwa nasema but pia nikirudi nikaangalia ground, naona kama ground iko sawa. So wanasema tu eti acha tu nini.
Wacha tu.
Yeah. And hiyo ndio imenisaidia hata bwana, ningekuwa nimekonda hapa. Actually ukicompare saa hizi and time ambayo nilikuwa na vie for hii pusa, hii pusa nilikuwa nimekonda sana juu ya stress na pressure, but saa hizi nimedevelop, niseme aje, nimesha develop hardcore.
Pusa. Ushajua
So however unishambulie, unapata kama I'm just okay.
Uko strong.
Yeah.
Ah, that's good because
And also another thing ni kuwa I have a social life and a private life. Sasa private life ni ile ambayo imebeba my, seme, the relationship status nini. So how huyu pia ukishamchukua ukamhide ile ambaye yuko kwa picture. So you are just okay. Juu umejua wao wakijaribu kwako waone kama uko sawa, now they come back to now or whoever you are dating. So
So by the way, hapo kwa private life nao hata kwa mitandao hatukuoni sana. Unapost tu once.
Yeah, kwa private life there are some things that you have to post and there are some. Mimi umejua saizi kuna zile vitu zingine waga hata mimi nikiona tu nataka kupost narudi nasema tu eti, sasa mtu, how will somebody somewhere, umejua wanasema eti akili ya anayesoma inakuanga tofauti na akili ya anayeandika.
Anayeandika.
Unaweza kuwa umepost kitu pale, wewe unaona tu yani wewe uko sawa, lakini kuna mtu mahali ambaye anaiangalia alafu anasema eti, huyu hata kama ashapotea huyu.
Na huyu ashapotea.
Yeah, so kuna zile vitu zenye maybe naweza enda mahali, yeah, nizifanye tu mimi kimimi hapo, kamera nini haiko. But kuna zile ambazo maybe naweza nini, na kama pengine ni kuzipost hizi, nazipost tu zile ambazo maybe tuko in a group. So kuna ile private life yako and then kuna the social life.
Yeah.
Yeah.
Tukirudi hapa kwa Pusa kidogo, juu umetoka tu juzi maybe, during your time kila community ilikuanga kwa government, kama sijakosea ilikuwa hapo, but now wakakuja wakaleta ati sijui inaitwa Luo dominance, avoid Luo dominance, end Luo dominance.
Yeah. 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 And Luo dominance, yeah. Yeah.
Sasa hiyo kitu kwa maoni yako, do you see kuna vile imeaffect politics za pwani?
Okay. Hakuna venye imeaffect politics za pwani. It is only that umejua kwa kila community. Of course, see, not every community must be represented there. Tuko wengi bwana, unaona? Sasa ina depend na how vibrant you guys you are and how organized you guys you are. For example, let me talk of the Maasai community. You know, their previous years, or rather the previous governments, hawakuwahi kuwa kwa uongozi. It is in my regime ambayo sasa walikuja and then na tena na hii ingine hii. Sasa ndipo wakajiona eti wenyewe kumbe we can make it.
So ni kama walirudi wakaketi pamoja. By the time yenye walijaribu ile hiyo time yangu, si tukakuwa na nini ambaye alikuwa vice president, remember? So ni kama walienda wakaona utamu wa uongozi.
Uongozi.
Yeah, wakasema ati, "Ah, let us now try to look for as many as the Maasais ambao wako huku, ili at least sisi pia tukue watu wengi so that tunaweza nini." No, it is not a must that wanafaa kuwa vice president, wanaweza kuwa hata president ama any seat ambao wanataka.
President, yeah.
But sasa ina depend na how vibrant you are. Now the end Luo dominance actually it ilikuja kwa sababu Wajaluo walikuwa kwa nini for almost three consecutive years the president. Yeah, kwa sababu ni Alan, then Nashon, alafu mimi.
Nashon.
And at the same time ilipata kama kuna mwingine ambaye alikuwa SG. And huo wa SG ilipata kama kuna mwenye alikuwa president. So for almost, niseme aje, for 5 or rather 6 years ambazo zinafuatana, Wajaluo wamekuwa kwa uongozi. And ukiona for example watu kama Waluhya hawajai, in most cases hawajai kuwa kwa nini sana apart from hiyo time yangu ambao tulikuwa na Omar. So ilikuwa tu ni ile nini ambayo maybe the communities waliona ati, ah, huyu jamaa washakuwa sana, so let us now try and see whether tunaweza kuwa hata bila wao.
But do you think they are creating an enmity?
And no, they are not creating enmity actually. Ukiangalia hata for example kwa cultural week, ukiangalia venye mambo inaendelea hata jana ukiangalia, let me say, or rather tuseme tu kwa cultural week tangu ianze, ama hata leo uende tu uangalie kidogo wakati wameweka ngoma za Wajaluo, utaniambia ni wangapi wataenda hapo kwa hiyo uwanja kunini, even the other tribes ambao wataingia pale.
Kila mtu anadance.
And then again hata for example jana uliona hata yani venye vitu zinafanyika. Umejua uzuri wa Wajaluo kwamba they are always proud. Yeah. And that one huwa inafanya hadi the other communities pia wanaanza kunini. Ile shida ambayo wako nayo kidogo ni kiburi. Ndio ina nini? Cause unakuta eti, yeah, cause unaona eti on the other sectors ama on the other nini wanakuanga tu sawa.
Ni kawaida ya Wajaluo.
Take for example jana wakati Ambonya alikuwa pale, si watu walishout eti yeye ndiye akuwe wa mwisho?
Yeah.
Yeah, and ni yeye ndiye alikuwa wa mwisho.
Kwa mwisho, yeah.
So that one shows you that there is no enmity. In fact, it is only that ni ile walikuwa na mauchungu sana. The Luos have been there for the three times and mark you, most people are even regretting why the Luos were not were, as in hawakuwa part of hiyo government. Wanasema, ah, sasa Wajaluo wangekuwa nini, as mambo ilikuwa sawa. I usually receive most of the text here.
Yeah.
Yeah.
So ni strategy gani mlikuwa mnatumia na government yako, because your government ikiwa kumekuwa na strike but the events zilikuwa zina run. Alafu watu sahii wanashangaa hakuna strike, hakuna nini, ile strike iko tu ni kidogo imekuja, but events wanalalamika sana. Hii strategy ni gani maybe yao wenye wako hawajui?
Okay, sisi unajua time tuliingia at first kulikuanga na ile nini, kulikuanga na ile misunderstanding between the students and the admin. And kitambo umejua admin ilikuwanga, yani students na admin ilikuwa kama umbwa na kondoo. Ushaiona nini ambayo kondoo waga wakiona tu umbwa hivi wanatoroka, hata kama umbwa hana shida na yeye.
Wanatoroka. Yeah.
Yeah, so sisi time yetu after swearing in, tulienda tukakaa chini na vice chancellor na tukamwambia eti us we want to bring change, tunataka, and that's why we come up with the nini hashtag ya changing the narrative. Tunataka kuweka ile we will not be always here with the problems, but tutakuwa tunakuja pale na solutions pia, so long as mambo yetu yana zini mtatusikiza, tutakuwa tunaleta nusu na nyinyi pia mtuletee nusu, and then ikuwe moja, ama mlete yenu tulete yenu, then tupatane hapa katikati.
Moja.
So hiyo ilifanya kazi yetu ikakuwa rahisi. And then no, kwa hii maisha pia huwa ina depend na jinsi ambavyo huwa una approach mtu.
Yeah.
For example, huwa naweza sema eti si students huwa wana subscribe, si ndio?
Yeah. Yeah.
But ni institution ndio inaweka hizo pesa. The way you will go to them ili mpate nini yenu, ndivyo ili mpate hiyo pesa ya activity, Ndio itakuwa nini, juu hizo pesa za activity inakuwa inapeanagwa time yao.
Yeah.
Sasa maybe activity yako time yake ikipita, haya, pia the way you approach those people itafanya watoe pesa haraka ama wa delay kidogo.
Wadelay.
Yeah, so it depends pia na the way you will always approach them.
So relationship between PUSA na admin ni muhimu sana.
Yeah, lakini si ati lazima mkuwe na vita ama ukuwe that so low ambayo ukienda kunini. Umejua mimi time yetu, time yangu, event ungekuwa nayo for example next week, unaenda kwa finance ambayo ilikuwa ni Omar. Namwambia tu, "Omar, niko na event next week, nataka uende uniandikie nini, pesa ione venye inaweza toka." Omar atakwambia eti wewe tulia. Inafika by Tuesday unashtuka pesa za active event ishatoka. Unaona? Si kama, but constitutionally huwa inahitajika, huwa inatakikana eti hiyo pesa inafaa, as in the, inaitwa aje hii term, requisition, yeah, inafaa imalize 2 weeks ndo pesa itoke. Sasa mkichelewa hiyo 2 weeks inaweza overlap, muende hadi the third week ndo pesa itoke, yeah. So zetu zilikuwa zinatoka nini, and then sisi tukishajua eti tuko na event next week, hii issue na do tunaanza maybe 2 weeks, ili by the time ambayo hiyo nini inafika inapata kama tayari pesa iko nini. And again we are making sure that tunafanya event in as much as kuna kukula hapo pia, lakini you make sure that you do the event hata kama ni through partnerships. Yeah. So unaweza tafuta partners and then pia waweze kufanya ile event ikuwe very good, as in very attractive. Yeah.
No, connection ulikuwa nazo mingi because tulikuwa tunaona tunakaa kidogo tunasikia mheshimiwa fulani anakuja, fulani wamepartner na nyinyi, but ni kama hamkuachia wenye walitoka hizo tactics kabisa.
Okay, connections venye zilikuwa zimeanza ni kuwa unajua kuna unatafuta, you go and look for them. But again, unajua sasa mimi, for example, sisi hiyo hata huwa naambia watu wa nyumba yetu ya Wajaluo, the executive, sisi nikawapigia simu eti, "Oh, fulani fulani bado nini," you have to inquire. Unajua wakati nakupigia simu sana ni kama nakupanga, and kama yani nakuweka chini. So it is always good kama for example saizi Uhuru hawezi mpigia Ruto simu akianza kumpanga eti, "Oh, nini nini, fanya hivi," not unless Ruto ndiye ampigie akimuuliza hivi na hivi na hivi. So what I can say is that to them hakuna mtu mwenye, for example mimi hakuna mtu mwenye amewahi nipigia akiniuliza about any nini. And then secondly, ni kidogo tu hapo nyuma ndio mtoto alikuwa ananipigia and I gave him the numbers. And oh, apart from him, others wengine hawajai nipigia kuniuliza. Yeah.
No, how is life sasa after school?
Ni sawa. Ni sawa kabisa.
Nje kunasema aje ama kwanza tudefy tukaekae hapa?
Hapo
Nje kuko aje sasa, tutoke tutafute pesa ama tukaekae shule?
Nje kuko poa, but sasa pia ina depend na zile connection ambazo ulimake na maybe how umeenda pale. Unajua ukienda pale ukiwa hauyuko that much prepared ama haukuwa nini, hardened off.
Prepared.
Tunasema unajua kwa agriculture kuna hii kitu ambayo tunasema ati ni hardening off, ile stage ile ambayo kama ni seedlings umeziweka mahali and then unazichukua unaanza kuziexpose kwa the Yeah, unazitoa kwa nursery sasa unaziexpose kwa hii nini, kwa the real environment, then ndio unazirudisha ili zisizoeane.
Kwa nursery. Oh.
So in short kitu najaribu kusema ni kuwa maisha si magumu sana. Magumu but si magumu sana. But now it depends on how you've hardened yourself off. Unajua wakati umemaliza shule, for example tuseme kama sahii, kwa wale ambao pengine wazazi wao bado wanawasaidia, unakuta eti rent unatumiwa nini, pesa ya ile upkeep kidogo na mzazi, help pia pengine unapata, unaona venye unajipanga nayo. But you know, the moment ambayo umemaliza sasa, mzazi atasema eti, "Ah, MCDC ashamaliza shule, sasa ile ambayo nilikuwa namtumia, acha sasa niweke kwa the other siblings ambao wako nyuma." So wataanza kui cut off ile help.
Utakuwa umekula ya mwisho, so itakuwepo. Sasa it is you against the world now. Sasa zile connections ambazo ulikuwa umemake
Now according sasa to your course sasa.
yeah.
Umesema uko kwa environment or sijui nini. What does it pertain?
Yeah. Mimi at first sisi tunasomea ile mazingira and then pia the community development. So you see, mimi kozi yangu and actually inaendana na siasa kidogo. Sasa mimi according to zile vitu ambazo nilisoma pale, now when it comes to community development, kuwa kuna zile vitu ambazo maybe mnafaa kufanyiwa as the community, but zinafaa kufanywa most so with these leaders, but they don't do them, or rather how they are doing them is not how they are supposed to be done.
Yeah.
For example, let me give you an example.
Yeah.
Unakuta eti home, the incumbent ama the current MCA alikuwa na mpango mzuri sana.
Yeah. Yeah.
Hiyo nakupatia tu example ya ile kozi yangu nini, hiyo swala ambayo umeniuliza.
Yeah.
So alikuwa na plan nzuri sana ya kuleta ng'ombe pale.
Yeah.
Sasa umejua alienda akaleta ng'ombe, akanunua ng'ombe ambayo ni at 30, 40,000, though ni ng'ombe ambayo ukienda kwa soko ni 17 ama 18,000.
Yeah.
Haya, alinunua hizi ng'ombe. Pia hakuzinunua, alizinunua on some other places. For example, nipate kama kwenu ng'ombe inapatikana at a cheaper price, then tupige deal na wewe nikuje nizichukue sasa nazipeleka huko Uyoma.
Yeah. Yeah.
Umejua ile climate ya hiyo area yenu ni tofauti na ile ya Uyoma.
Ya kwetu, yeah.
So wanazichukua then wanazidunga madawa, dawa ile ya nini, ile ya for them to adapt ama kuwasaidia wakati wamekuwa huko.
Yeah.
But with the time ile nini ya dawa inaisha, ile nguvu ya dawa inaisha, and then now mwili wa hii ng'ombe inaanza kuwa, immunity yake inakuwa weak, and now it is being exposed to different types of diseases.
Yeah.
Unaona?
Diseases, yeah.
So unakuta zingine zinabaki zikuwa barren, zingine zinakufa nini. Sasa kumekuwa na shida pale. Haya, again unakuta eti hii ng'ombe mnapewa watu 30. Ng'ombe moja hata ni ndama mnapewa watu 30.
30.
Eti ng'ombe izae kila mtu apewe ndama. Wewe niambie, ng'ombe yenyewe huwa inazaa after sijui 1 year ama 2 years. Wewe niambie eti hii ng'ombe hii itazaa hadi lini?
Kitambo zifike 30 hata hii ya kwanza itakuwa imekufa.
Hadi Haya, ya pili, for example tuseme wewe unaishi Misufini, mimi naishi Kiwandani, huyu Cherwamai, huyu huko Mnarani. Na wewe ndio umepewa hii ng'ombe kwa sababu wewe ndio team leader.
Team leader.
Unadhani naweza toa mtoto huku Kiwandani akuje Misufini kuchukua maziwa?
Ah.
So these are some of the things ambazo tunajaribu sasa kuelezea nini. So we are trying to tell those people at home kuwa instead the plan was good, but instead he could have used the nini, hizi ng'ombe za cross, za hizi za cross hizi, yeah, the bulls, bull.
Yeah. Crossbreeding. Yeah. Yeah.
Juu umejua eti sasa bull ama ng'ombe ndume pia ukichukua uiweke pale, ukiwa na ng'ombe yako inaweza serve, wewe alete yake na serve, huyu mwingine alete yake na serve, mimi nilete yangu iserve. At the end of the day hii ng'ombe yangu ambayo imekuwa served itazaa ndama ambayo yuko cross.
Yeah. Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
And the moment ambayo imekuwa cross, of course ita boost the milk production. Sasa ikuwe eti ile ndama, ile ng'ombe ndio tunaishughulikia.
Yeah.
Sasa plan yake ilikuwa poa, but now the nini ambayo ilikuja nayo ndio strategy ndio imekuwa mbaya.
Strategy ndio
Juu sasa unakuta eti sasa saizi ile nini imeleta vita home, watu wanapigana, urafiki umeisha nini. Juu sasa wewe ndio unakamua kila saa kila nini. Aya, ng'ombe ikikuwa mgonjwa naye tunachanga tuchange.
Unataka sisi wote tuchange.
Yeah, sasa
Okay, no, so nikuulize what made you uingie sasa kwa siasa, because for example mtu kama mimi, mimi ni mtu wa Makueni.
yeah.
Sasa nikisema sasa nitoke leo niende nivae for member of parliament MP, na niko sure naenda kutoa Mutuse, Mwengi Mutuse, Mutuse vitu anaongeanga na vitu amefanya, anaenda kuongea parliament huko na hajatuletea maji. Sasa what made you sasa useme nataka kuingia pale MCA Uyoma ward?
Okay. Personally,
Yeah.
I like politics so much. Mi napenda siasa and that's why you will not see me.
Yeah.
You know, hata hapo common room kukiwa na games, I don't think kama ushainiona time tulikuwa huko kama nimekaa hapo eti nimeenda kuwatch game. Hata kwa hizi tu kwenda kuwatch games kwa nini, unaweza kuta eti In politics naweza kaa, yani kama kuna kitu ambayo ni siasa, naweza kaa hadi late ili tu nikingojea, but si hata eti game. So kila mtu ako na ile nini yake and huwa natamani sana mi pia one of these days, yeah, I be somebody who can be recognized, yeah. So after nilipata uongozi hapa and you see home is very far from huku and pia kidogo huku hawa watu huku kidogo wanapendana. So I saw it that hey, huku kupenya niingie kwa siasa ya huku itakuwa little bit challenging, no, kwa sababu mi si mtu wa huku.
Ni ngumu, yeah.
Unajua ningekuwa mtu wa hapa hii region hii ya nini, saizi hata ningekuwa hata county government.
Yeah. Yeah.
Yeah, but being that sasa natoka huko bara, so yeah, so nilipiga tu hesabu zangu mi nikasema, ah, sasa hii kitu nishaipata and hii ni hii ambayo itanisaidia kutoka nje ama maybe ni kuwe tu nayo and then ikufie tu hapa, as in ni ibaki tu na mimi huku.
Kama charity begins at home. Yeah.
So umejua pia wakati niko huku watu wa home walikuwa wanaona au vijana nini, walikuwa wanaona zile vitu ambazo nilikuwa nafanya fanya, au wakiingia pale post wanaangalia the comment sections, most of them were good.
Yeah.
Of course they can't, haziwezi kuwa sawa zote. So wakaona huyu jamaa then it seems like is a good leader, juu kama tukiangalia nini venye watu wana comment huko si mbaya, at least some of the things that he's doing, this guy is a good leader.
Yeah.
So kuna this guy is called Edwin Nyongo. Actually yeye ndiye hata alini apply kuja huku.
Yeah.
So alipatanga alikuwa anataka kusimama MCA and then he called me. After calling me, nikaenda home tukameet na yeye. So akaniambia eti, ah, naona bwana unajituma sana, what's your plan?
Yeah.
Nikamwambia eti, ah, juu at first unajua nilikuwa nataka hii sasa ya nyumbani, nilikuwa nataka kuifanya ile ya nini nitengeneze jina, maybe nikuwe absorbed mahali, then mi niende nikiendanga.
Yeah. Ndio uende uanze kupanda tu polepole.
Yeah, so nilimwambia hivyo. Juu pia nilikuwa na nini, I knew that nilikuwa naenda kupata second class upper division.
Yeah.
Hiyo nayo nilikuwa sure nayo. First class hivi.
Yaani wewe kitu nimeona, kitu umeaim unakuanga sure utapata. Ukiaim tu kitu uko sure hiyo nayo nikitarget ni hiyo.
Yeah, so nilijua it by then hatukuwa tumegraduate, but sasa umejua tu venye una perform nini nini.
Yeah.
So nikamwambia eti pia plan yangu ingine ni kuwa niki immediately ni nini then nianze masters. Juu nilijua eti nitapata second class upper division.
Yeah.
So nilikuwa nataka eti hiyo nini, nilikuwa nataka nianze nayo masters, then niendeleze masomo, maybe from there ndio sasa naweza rudi kwa siasa za nini nikishamalizana na. And I mean, but I see you are a good leader.
Yeah.
Why can't you just start it? Because mimi nilikuwa nataka kusimama, but because of 1 2 3 sioni kama nita nini nitasimama.
Yeah.
So nika gather that courage and then akaniambia eti, ah, gari iko, if in case of gari ama nini or finances tutasaidiana.
Yeah.
Wewe kuja tu, you declare and then you start moving campaign zako.
Yeah. Ukaenda sasa.
Aya, at the same time pia nilikuwa naona challenge ambayo ilikuwa huko home kidogo. For example hii ambayo nimekuambia, example hii ya ng'ombe hii.
Yeah.
Unaona eti, na mbona watu wetu wanatumiwa hivi? Yeah, and then tena nikaona eti umejua the incumbent mostly, umejua education, mi naweza sema eti niko hapa kwa sababu ya education, but he is not giving much on the education sector.
Education. Yeah.
So you find that hata akiwa nini, hata in most of the nini ambazo ameenda, the mazishi ama forums ambazo yuko yeye ataongeanga tu kuhusu the ng'ombe ambazo alipeana kwa watu, of course maji ambayo alidrill, of course hii maji ambayo amedrill pia, you know home area yetu imezungushwa na nini, Lake Victoria.
Na lake, yeah.
So there is no need ya sisi, Lake Victoria is a freshwater lake, so there is no reason why tunafaa kunywa maji ya chumvi na tumezungukwa tukawekwa katikati na freshwater lake.
Yeah. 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 Yeah.
Na kwa sababu hii drilling borehole ni 4 million.
Sasa ni kama uambie, for example, unaambia watu wa huko Masinga, huko Kindaruma, ati sasa unawaambia wafai kuwa na stima, ati nimewawekea stima aje.
Sasa umejua venye na nini, yeah, unawekea stima ya solar actually, na tena unafaa kupata Hii stima ya nini, electricity.
Solar na Na stima inatoka hapo kwao.
Yeah. Haya, again kuna barabara ambazo yani huwa anatangazia watu hizo vitu vitatu: ng'ombe, maji na barabara.
Na barabara.
Hakuna siku yenye amewahi sema issue na education. Hakuna siku yenye amewahi sema issue na youth empowerment. So unakuta eti vijana wanamaliza shule wanaingia kwa bodaboda, wengine, being that we are around the lake, wengine wanaingia kwa uvuvi.
Yeah. Uvuvi, yeah.
Pale uvuvi kuna so many challenges. Me have been there of nimejaribu uvuvi. Unaona kama vijana wanaanza mambo na kuvuta nini, pombe, every shit ambayo unaona nini zote ambazo huwa zinafanyika, zile madawa zote mostly in those beaches.
Yeah. Yeah.
Yeah. So unakuta eti kijana mzuri ameenda aka lose focus. Aya, mwingine ameingia kwa pikipiki. Of course, unajua mtu akimaliza form 4 huwa anaweza kaa mpaka hata after 7 months ndio apate nini, juu si watu huwa wanaenda kujoin nini August.
Yeah. Wanaanza kujoin August, yeah.
So mtu aamue tu, acha mimi nichukue pikipiki nianze kunini. Sasa ameenda akachukua pikipiki ya mtu.
Yeah.
By God's grace, umejua saa hizi pikipiki hata zimekuja za loan. Wewe ukiwa na 15,000 ama 30 unapata yako.
Yeah. Yeah, unapata.
So jamaa ameenda pale amepiga piga kazi, by God's grace kitu mwezi wa tatu au mwezi wa nne ako na haka ka 30,000. Then anasema eti, si 30,000, acha niende nichukue nayo pikipiki yangu sasa niwe nikifanya, at least nikienda shule naweza mwachia mzazi, so ama mtu anifanyange kazi nikipata pesa.
Yeah.
But kwa sababu hizi ni vitu ambazo zimetengenezwa na mkono ya binadamu ama binadamu, unakuta eti amepata ajali, pikipiki imeharibika, yeye pia ameumia.
Yeah. Mtu ameumia. Yeah.
Hii pikipiki pengine unafaa kulipa 300 per day, unaona, juu ni ya loan.
Per day. Yeah.
Sasa umejua ile time ambayo pengine umepata ajali, pikipiki imeharibika na wewe pia umeumia.
Yeah.
The first thing ambayo utafanya si ni wewe uangalie safety yako, uende hosi.
Yeah.
Ile time ambayo bado uko chini, unajua ile pesa nayo ina accumulate.
Yeah.
Unafaa kuwa unailipa. Ni kama tuwachane na hizi simu za mkopa. Juu hizi nazo siku yenye umelipia ndio una nini. But zile nazo pesa ina nini because hizo days ufanye kazi.
Pesa ina accumulate. Yeah.
Haya, umepata pesa ingine kidogo. The only thing ambayo utaona ya kwanza uende ufanye nini, utengeneze pikipiki ili ianze kukimbia, si ndio?
Yeah.
Uwe ukilipa nayo. Na umejua hiyo time ambayo unaitengeneza bado ile pesa nayo inazidi ku accumulate.
Yeah. Ina accumulate pia.
At the end of the day, alafu umejua wale au watu wa Mogo ama nini au wale wenye wao wanapeana pikipiki kwa loan, wao wakutumia hata message eti leo tunaikujia.
Yeah.
Wewe unashtuka tu ulikuwa kwa mashughuli zako, ulikuwa unaenda nini Mtondia ama Tezo, wewe unashtuka tu pikipiki imenyamaza, yani haiendi hapo katikati hapo Mtondia.
Unashtukia tu kuna mteja. Eh, eh. Imenyamaza. Eh.
Kidogo kidogo unaona gari inakuja and then wanakuonyesha tu kadi, tumeikujia kwa sababu pesa hujafanya nini, hujamaliza.
Hujalipa.
So unakuta eti vijana wanatoka pale juu. Sasa kama wewe umejaribu, umepata do, umechukua nayo pikipiki, hii pikipiki tena imeenda.
Yeah.
Sasa ile stress na depression so inafanya vijana maybe mtu anaingia pombe nini, yani inawaharibu kabisa ya stress and depression.
Yeah.
So he is not so much focused into all this, but being that he is now focusing on the three agendas.
Yeah.
Now we need somebody ambaye mwingine anaweza address these issues.
Yeah.
So at least to even hata kama si maybe kuwapatia another other nini opportunities, but for example saizi venye tumeongea nini nikakuelezea, umejua if you talk to them and you explain to them, hawa vijana wenye wamemaliza shule, unajua sasa mtu hata kama anaendea nini hii pikipiki, anaiendea akiwa yuko now psychologically prepared,
Yeah. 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 Prepare that anytime anything can happen.
anything can happen, so si ati inamshtua. So and also to bring to them other nini opportunities ambazo wanaene. Sasa those are some of the drivers ama the pull factors zenye, yeah, niende huko.
Zenye zinakupush pale sasa.
Najua hata mimi pia the way, hata mimi mwenyewe ili nifike hapa hakujai kuwa rahisi.
Si rahisi.
Yeah.
Najua si rahisi kwanza.
Juu nimemaliza, nilimaliza high school, nikadefer one year nikipiga mjengo mimi.
Eh. Mjengo.
Nimepiga mjengo vibaya.
Ayo Obondo.
Nimepiga mjengo vibaya sana. Hadi nikapika chapo huko huko kwa site.
Unajua, by the way, unajua mtu akikuangalia your physical appearance, unakaa rich kid.
Kwetu tunateseka bwana.
Mtu akikuangalia sasa your physical appearance anasema, "Eh, huyu ni rich kid bwana. Kijana ya bosi."
Bana, mimi home kwetu ni ile tu kuna vitu zingine zenye unajua huwa anasema eti hufai kukaa, as in you shouldn't portray how you are home.
Your background.
Yeah, venye, yani, ama tu wewe venye uko, hata kama unateseka hufai uportray, pia hufai kuexaggerate sana juu pia mtu aweza akakusaidia.
Yeah.
Bana, sijui itakuwa ni siku ingine pengine. Juu mimi umejua nimemaliza bana, tuko site huko side za Meru. Hii site tuko almost watu 30. Ile pesa ambayo tuna nakula ama napewa ni 500 juu nilikuwa mtu wa mkono.
Yeah.
Kwa kazi ya mjengo mimi mtu wa mkono. Haya, hii 500 ndio nataka kukulia lunch. Umejua wakati huo nimedefer. Nilifaa niingie hapa.
Sasa kwa mjengo hiyo pesa, kwani hiyo pesa unalipwa bado chakula ni hapo,
Ndio food, ndio credit, ndio fare naye tulikuwa tunaishi pale.
ndio fare, kila kitu.
Food, yeah, fare pengine kama unataka kurudi home ni fare. Food, credit, sukari, sabuni, then sasa watu wa nyumbani pia
Wanajua kwa kazi.
wanataka nini kitu. So mi niliamua sasa kwa ile site umejua tulikuwa watu karibu 30.
Yeah.
Then wale yani those women around there hawakuwa wame develop nini ambayo eti you can always cook then ukuje uuzie watu kwa site.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa then umejua pale tulikuwa na watu wazima, yule ambao umejua tu huyu ni baba wa nani, huyu ni baba wa nani, huyu ni baba wa nani. So huwezi ukawaambia eti wapike, na mimi ndio nilikuwa mdogo pale.
Yeah.
Sasa nawapikia kwanza, nikishawapikia by saa 2 nimemalizana na mambo na upishi.
Mhm. Yeah.
Si ati nilikuwa napikia the nini, juu tulikuwa tumejigawa watu tano tano. Yeah, ili irahisishe juu siwezi uwezi ukawapikia watu all of this watu 30 nini. So tulikuwa in a group of 30 but kulala tunalala pamoja nini wanaume.
Yeah.
So mi nikaamua juu ile pesa haitoshi and then umejua ni ile mnachanga kama ni 200 ya food kila mtu anatoa 200.
Yeah.
So mi nikaona ati hapa kupenya itakuwa shida.
Yeah.
So nilianza kupika chapo bwana. Nikishapikia hii group yangu by saa 2 nimemaliza. Sasa naanza kupika chapo. Naichapa mpaka kitu saa 6, then naifunga kwa nini? Kwa karatasi hizi za juala hizi ili kuwe ile warm.
Yeah. Ikuwe warm.
Then the following asubuhi narauka kitu saa 12. Juu kazi tunafaa tuingie by saa 1:30.
Yeah.
So hii saa 12 nishapika ile chai ya ile group yetu, ile ya group yetu.
Ile ya turungi ile.
And then sasa ndio tena naeka ile yangu ambayo nitauza kitu saa 4. So nilisurvivingi tu hivyo nikinini, nilisurvivingi tu.